Hebu leo tuitazame teknolojia ya kushangaza kidogo. Teknolojia ya kufufua watu. Inaelezwa kwamba watu waliokufa kwa magonjwa ambayo kwa sasa hayatibiki, kwa matumaini kwamba ipo siku moja watafufuliwa tiba ya magonjwa yao itakapopatikana. Utaalamu huu unahifadhi mwili kwenye kiwango cha baridi kali sana, kwenye nyuzi joto -196. Kwa teknolojia ya sasa, uwezo wa kuamsha wafu bado haupo, lakini wataalamu wanaamini miaka ijayo kitu hicho kitawezekana. Teknolojia hii sio mfumo wa matibabu ya kawaida yaliyozoeleka, lakini pia teknolojia hii inaamini kwamba kifo ni hatua fulani ya maisha mtu anapitia kabla ya kufika mwisho kabisa wa maisha, hivyo hatua hii inaweza kuzuiliwa. Hatua za kuhifadhi mwili kwa ajili ya kuufufua baadaye huanza ndani ya dakika chache baada ya moyo kusimama, kwa kuuhifadhi kwenye baridi kali na kutumia kemikali ambazo zinazuia mwili huo kutoharibiwa na barafu. Dr. James Benford alikuwa binadamu wa kwanza kuhifadhiwa mwaka 1967 na mpaka mwaka 2014 miili 250 ilikuwa imehifadhiwa nchini Marekani, huku zaidi ya watu 1500 wakijiandikisha kuhifadhiwa siku akifa pia. Lakini kwa nini watu wameamua kuhifadhiwa? Watu wengi waliojiandikisha kwa ajili ya huduma hii wamedai kwamba hawakupenda kufa mapema. Wengine wanasema wanataka kuona dunia itakuwaje baada ya miaka mingi ijayo. Wengine ni wazee ambao wanasema walitamani kuishi zaidi lakini umri umewatupa mkono. Lakini wanaamini huenda miaka ijayo wanaweza kurudishwa kwenye ujana. Wengine wanaamini huenda siku moja dawa ya kuzuia kifo itapatikana na wataishi milele duniani na wapendwa wao. Wataalamu wa saikolojia wanasema kwamba kifo hakijawahi kuzoeleka tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Ile hali ya mtu kujua kwamba ipo siku atakufa na kuoza na kupotea kabisa duniani imekuwa ikiwatesa wengi. Ndio maana wataalamu wamelazimika kufanya utafiti huu wa maisha mengine. Lakini sayansi inasemaje? Kitaalamu, wakati wa upasuaji wa moyo, ubongo wa binadamu unahifadhiwa kwenye joto la chini kama nyuzi joto 18 ili kufanya usiharibike, lakini pia kuhifadhi kumbukumbu vizuri. Kwa kufanya hivi, mahitaji ya ubongo ya hewa ya oksijeni, sukari na shughuli nyingine hupungua. Sasa kwenye Cryonics, binadamu huwekwa kwenye baridi kali zaidi ya hii kiasi kwamba ubongo unasimama kabisa kufanya kazi na viungo vingine pia. Mtu anayehifadhiwa na miaka 15 baada ya miaka 100 au 200 atakuwa na umri ule ule wa miaka 15, yaani bado kijana. Cryonics inaamini kwamba mtu hajafa mpaka pale ubongo wake unavyoharibika au kufa kitaalam kama brain dead. Lakini kama moyo wa mtu ukisimama na mkashindwa kumwamsha kwa teknolojia ya sasa na ubongo wake bado mzima, basi huyo mtu hajafa ila yuko kwenye hatua ya kufa. Gharama yake ikoje? Kwa sasa teknolojia hii ipo nchi mbalimbali zilizoendelea kama vile Marekani, Urusi, Kanada, Ufaransa na kadhalika. Mpaka mwaka 2014 gharama ya kuhifadhi mwili wa mtu anayehitaji ilikuwa ni milioni 400 za Kitanzania. Na hii ni kwa kipindi chote utakachohifadhiwa, pamoja na gharama ya kufufuliwa, na mara nyingi gharama hizi hulipwa na bima ya afya ambayo ulikuwa unatumia kipindi cha uhai wako. Baadhi ya nchi ambazo hazitoi huduma hii, kuna makampuni yanayotoa huduma ya kusafirisha mwili mpaka nchi inayohifadhi. Kwa mfano, mwaka 2016, binti wa miaka 14 nchini Uingereza alipelekwa Marekani kwa ajili ya huduma hii. Kuna watu wengine waliomba kuhifadhiwa vichwa tu, kwani ni wazee sana na wangependa kupata miili mipya na gharama kwao ni chini kidogo. Kisha kemikali maalum ambayo hufanya kazi ya kuzuia kuharibika kwa seli ambapo kunasababishwa na barafu inawekwa kwenye moyo na kusambaa kwenye mishipa yote ya damu. Kisha mwili hutumbukizwa na kuhifadhiwa kwenye hewa ya nitrogen na baridi kali. Mwili huwekwa kwenye mashine maalum ya kuhifadhiwa huko. Wataalamu wanaamini mtu anaweza kukaa humo miaka milioni 24 bila kuharibika. Lakini pia umakini unahitajika sana, hasa kwenye uhifadhi wa ubongo, kwani ndio kumbukumbu zinapohifadhiwa. Bila shaka utajiuliza, ufufuo unakuwaje?
Wataalamu wa Psychonics wanaamini watu waliohifadhiwa watakuja kufufuliwa na teknolojia ya hali ya juu miaka 100 mpaka 500 ijayo, kutokana na kukua kwa fani za bioengineering, nanotechnology na nanomedicine. Ufufuo utahitaji kurekebisha viungo vilivyoharibiwa kidogo na barafu, kukosa hewa ya oksijeni kwa muda mrefu na sumu za teknolojia hii ya kuhifadhi. Lakini pia chanzo cha kifo cha muhusika itabidi kitibiwe kabla ya mtu huyo kurudishiwa uhai. Wataalamu wanaamini miaka ijayo huenda watu hawa wakafufuliwa kirahisi sana kuliko tunavyodhani, na watakaohifadhiwa miaka ijayo watapata bahati, kwani hata teknolojia ya kuwahifadhi itakuwa juu sana kuliko sasa hivi. Kwani historia inasemaje? Mwaka 1962 mwalimu wa physics chuo kikuu cha Michigan kwa jina la Robert Ettinger aliandika kitabu alichokiita Prospect of Immortality, na alielezea kwamba kuwagandisha watu wanaokufa kwa barafu ni njia rahisi ya kufikia teknolojia ya matibabu ya miaka ijayo. Mwalimu huyo aliongeza kwamba japokuwa ukigandishwa kwenye barafu ni kifo na huwezi kuamka tena, lakini yeye alisema kinachoshindikana mwaka huu kinawezekana baada ya miaka kadhaa ijayo. Kama jinsi ukoma ulivyoitesa dunia miaka ya zamani, lakini sasa hivi sio tatizo tena. Kwa kuongezea katika hilo, mwaka 1955 James Lovelock aliwafufua panya waliokuwa wamegandishwa na kufa kwenye nyuzi joto 0, na hii ilitoa mwanga mkubwa ya uwezekano wa kuamsha wafu wa kibinadamu. Je, na wewe ungependa mwili wako uhifadhiwe ili upate ufufuo hapo baadaye? Comment hapo chini. Usiache kusubscribe channel yetu Simulizi Zinaishi. Asante.